Amissi Tambwe amemfananisha David Molinga na Donald Ndombwe Ngoma kwa wakati ambao alitua kwa mara ya kwanza kabisa kwenye kikosi cha Yanga. Kitu gani ambacho kimepelekea kuweza kumfananisha na Ngoma, ama ameona kipi kwa Molinga, na je, anakubali kwa kiasi gani uwezo ambao anao Molinga kwa wakati huu mara baada ya kuweza kutoka kwenye kikosi cha Yanga, japokuwa ana mkataba wa mwaka mmoja tu, na baada ya hapo atarejea pengine kwenye timu yake ya zamani. Ingia kwenye orodha ya watu wengine ambao wanafanikiwa pia kuweza kuzipata taarifa hizi kila siku na kila wakati. Subscribe. Baada ya hapo unabonyeza alama ya kengele ambayo ndio itakuwezesha kuweza kupata ujumbe ama notification kupitia kwenye kifaa ambacho unakitumia. Mimi hapa Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Aina ya uchezaji ambao anao mshambuliaji mpya wa Yanga David Molinga ambaye alisajiliwa kwa mbwembwe sana wakati ameingia kwenye kikosi hicho, na alikuwa akisifiwa kwa namna ambavyo rekodi zake zilikuwa zikionyesha wakati yuko kule nchini Kongo alipokuwa akicheza kwenye ligi hiyo. Iliweza kufanya watu wengi pia kuweza kumfuatilia na imepelekea David Molinga kuingia kwenye trend ama kufanya watu kuweza kumzungumzia zaidi. Moja kati ya watu ambao wamezungumza pia kuhusiana na Molinga ni pamoja na mshambuliaji wa zamani wa kikosi hicho cha Yanga, namzungumzia Amissi Tambwe ambaye amemtabiria kuwa atafanya mambo makubwa ndani ya Yanga. Tambwe anasema kwamba alimwona Molinga kwenye mchezo dhidi ya Ruvu Shooting na kubaini ni mchezaji mwenye vitu vingi na kukumbuka ama kumkumbusha miaka 4 iliyopita wakati Yanga ilipomsajili Donald Ndombwe Ngoma. Na mnukuu, Tambwe anasema jamaa anajua, ila sehemu tu inavyoonekana alikuwa hajacheza soka kwa muda mrefu kama ilivyokuwa kwa Heritier Makambo wakati anakuja Yanga. Wengi walivyokuwa wakimuona walimuona kwamba hafai, ila baada ya muda akawa star. Tambwe pia amenukuliwa akisema kwamba kwa namna nilivyomwona anaonekana mchezaji mwenye uwezo mkubwa wa kuweza kumiliki mpira na pia kuweza kutengeneza nafasi kwa sasa hivi ni kati ya vitu ambavyo mshambuliaji anayemiliki anatakiwa kuwa navyo. Lakini anasema kwamba zile pasi alizokuwa akizitengeneza ama akiwatengenezea wenzake kwa kifua na kichwa hazina tofauti kabisa na zile alizokuwa akitengeneza Donald Ndombwe Ngoma wakati walipokuwa wote kwenye kikosi cha Yanga. Kama ningekuwepo basi ningefunga mabao mengi kwa pasi zake. Huyo ni Amissi Tambwe ambaye amenukuliwa ama amesikika akizungumza juu ya David Molinga ambaye kwa sasa hivi anaweza kusema kwamba ni mchezaji ambaye amezua gumzo kutokea ndani ya kikosi cha Yanga na anazungumziwa zaidi na kocha. Kama una kumbukumbu pia Zahera amesema kwamba Molinga hakuwa anacheza mechi za kiushindani kwa muda mrefu, na hiyo iliweza kumsababisha ama ndio sababu ameanza taratibu kwenye kikosi cha Yanga ama ameanza kwa kusuasua kwenye kikosi hicho, na Zahera akasema kwamba ataendelea kumpa programu ambazo ni maalum kwenye mazoezi ambayo mpaka sasa hivi ameshafanya kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba jamaa anapungua uzito kwa ule uzito ambao hata ukimtazama kwa macho tu unaweza ukaona the way ambavyo anaonekana. Lakini pia anaamini Molinga atawanyamazisha wote ambao wanamkosoa kwa sasa hivi, kama ambavyo ilikuwa kwa Heritier Makambo pia alivyowahi kuwa anakosolewa na kuonekana si mchezaji ambaye angeweza kufanya vizuri mwanzoni tu alipokuwa kwenye kikosi cha Yanga. Alionekana kabisa kama galasa ama mchezaji ambaye hana kazi ya kufanya anapokuwa uwanjani, kwa maana kwamba hana uwezo. Kwa hiyo Molinga anaendelea kuweza kutabiriwa ama anaonekana kutabiriwa mambo makubwa zaidi. Je, utabiri huu ambao unazungumzwa ama vitu hivi ambavyo vinazungumzwa ni kweli vinastahili ama anastahili kuweza kuzungumziwa kwa namna hii, ama tutegemee pia hivi ambavyo tunamwona pengine kusije kuwa na mabadiliko ama Vipi? Nikuachie wewe swali kwa namna ambavyo unaona mwenendo wa David Molinga, kuna uwezekano wa kuja kubadilika ama kuja kufanya makubwa zaidi? Yaandike maoni alafu nitayapitia na nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Ili wewe unaweza kufikiwa na taarifa hizi kila siku na kila wakati, nikwambie kwamba jiunge na mimi kwa kusubscribe, na baada ya hapo unabonyeza tu alama ya kengele ambayo itakuwezesha wewe kuweza kuzipata taarifa zetu kila ambapo tunakuwa tumeweza kuzichapisha kupitia kwenye kifaa ambacho unakitumia. Asante na heshima kwa wewe ambaye unaniamini na bado unanifuatilia kupitia hapa Voice Kitaa TV, na kutakia wakati mwema.